Tunakwenda kusimamia huduma, tunakwenda kusimamia upatikanaji wa huduma bora kwenye maeneo yetu. Tulikuwa tunatoa huduma, lakini tunakwenda kuboresha upatikanaji wa huduma kwa watu wetu. Niwashukuru waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge kupitisha kanda za kutoa huduma, jipigieni makofi. Kanda hizi za kutoa huduma tunarahisisha watu wetu kwenda kusafiri kwenda mjini kupata huduma. Kanda ambazo zipo ni kwa Upanga Mashariki kutakuwa na eneo, kwa maana pale kwenye ofisi itakuwa ni ofisi ya kupatikana kwa huduma kwa kanda ile. Gerezani itakuwa ni sehemu mojawapo ya kanda ambazo zimewekwa. Vingunguti ni kanda mojawapo. Ndugu zangu wale wa Kinyerezi, Tabata wapi, senta yetu ni Kinyerezi. Lakini wale ndugu zangu wa Gongo la Mboto, senta nyingine ni Gongo la Mboto. Senta nyingine ni Kivule na Chanika. Tunakwenda kutoa huduma. Huduma gani zitakuwa zinapatikana pale? Yule mtu anayehitaji leseni, vibali vya ujenzi, masuala ya mazingira, migogoro midogo midogo ambayo haihitaji kwenda kwa mkuu wa wilaya, uanzishwaji wa vikundi, masuala ya mikopo, hati, vibali, zote huduma zitapatikana kwenye hizi kanda. Ukiona utendewi haki, nimerudi kwenye msingi wa kwanza, wasiliana na mkurugenzi, mkuu wa wilaya, dasi. Ukishindwa mpigie katibu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti. Lazima sisi kama serikali tusimamie haki. Lakini la pili, tunasimamia huduma. Unapokosa huduma, unakosa kutendewa haki yako. Hivyo tunarudi kwenye msingi wa kwanza, haki. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, jambo jingine ambalo tunakwenda kulifanya ili tupate uwezo wa kusimamia na kutekeleza miradi yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tusimamie upatikanaji wa mapato. Kwenye eneo hili naomba nimpongeze sana mkurugenzi wetu, waheshimiwa madiwani na watendaji wote wa halmashauri. Unaweza ukaona ni mzaha au unaweza ukaona ni kama igizo, lakini ni ukweli. Bajeti yetu ya halmashauri ni bilioni 87, lakini kwa mwendo ambao tunakwenda tunaweza tukavika zaidi ya bilioni 100. Uwezekano wa kuvuka ni mkubwa sana. Kwa nini? Tumeweza kubana mianya mingi ya kupiga, na kwenye hili wako watu ambao tumekosana nao, lakini tunasema potelea mbali, tutaelewana mbele ya safari. Ulaji ulikuwa mkubwa. Wilaya yetu ilikuwa ni sawasawa na tembo ambaye wale mbwa mwitu wanakwenda kumng'atang'ata hivi, lakini ule mnyama anakwenda anapiga teke na mambo yanaenda. Eneo hilo tumeenda kubana, na kwa kubana huku wako ambao tutatofautiana nao kwenye hilo, lakini tunasema potelea mbali, tutaelewana mbele ya safari baada ya kuonyesha nini tunakwenda kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, kwa mwezi mmoja tu wa saba ukichukua 22, 23 na 23, 24 kwa mwezi wa saba, tofauti yake ya makusanyo ni milioni 500. Ukichukua miezi mitatu wa saba, wa nane na wa tisa, tofauti ya mwaka jana na mwaka huu ni bilioni 2 na milioni 500. Mbona mpigi makofi? Mmeguswa? Tofauti Ni bilioni 2 na milioni 500. Haya, ukipiga miezi mingapi utapata ngapi? Ni pesa nyingi. Kwa maana la kwanza tumehakikisha kwamba tunakwenda kuhakikisha makusanyo yanakuwa mazuri. Baada ya makusanyo sasa yakiwa mazuri, nini tunakwenda kufanya pamoja na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani? Kukamilisha shule zetu zote msingi na sekondari zilizokuwa zinajengwa kwa ghorofa, zote lazima zikamilike. Ndugu zangu wa Zanaki, Mnazi Mmoja, Msimbazi, Liwiti, Zawadi, Kimanga, Bonyokwa, zote hizi zinakwenda kukamilika, amini usiamini. Safari hii Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio nataka tuamini kwamba tunakwenda kukamilisha hizi. Lakini vituo vyote vya afya vyote ambavyo viko kwenye hatua mbalimbali vyote vinakwenda kukamilika. Hela tunayo. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kujenga masoko 4 kwa mwaka mmoja. Tunataka kwenda kujenga soko la Ilala, tunakwenda kujenga soko la Mchikichini, tunakwenda kujenga soko la Gongo la Mboto, tunakwenda kujenga soko Chanika. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kukubali mpango ambao mpango huu unakwenda kutuongezea kura Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hatuko tayari wakati tunafanya makusanyo watu wetu wanapanga nyanya chini, tutakuwa hatuna maana ya kuendelea kuwa kwenye madaraka, tutakuwa hatuna thamani. Kama soko letu kubwa la Ilala 80% ya watu wanapanga chini na vyakula vile vinaenda kwa watu mamilioni wa mkoa wa Dar es Salaam kula, alafu tunazungumzia masuala ya afya. Tuwahakikishieni ndugu viongozi wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ushirikiano wa wabunge, waheshimiwa madiwani, tunakwenda kufanya vitu vya ajabu kwa wilaya yetu.